Wakenya mshanuke, msiseme eti wacha akae tu tumchague kwa sababu ataiba. Hapana, serikali iko na watu ambao wanaweza kufanya kazi vizuri. Tuko na Kalonzo Musyoka, tuko na Matiang'i, tuko na kiongozi mmoja hapa maarufu zaidi anaitwa Riggy G, mwanaume ambaye anajua kupigania haki za Wakenya na anajua shinda zetu. Nashangaa watu ambao wanaozungumza hata wakikuja wakishika hivi vipepe sauti wanaanza kuzungumza wakimsifu Kasongo. Yaani mimi nashangaa sana waheshimiwa. Kitu cha kwanza, mtu atakuja kusimama hapa yeyote kuongelea kuhusu William Ruto, asimame aseme hiyo pesa anazungumzia, aseme mimi nimepata hiyo nyumba ya affordable housing na watoto wangu wanasomeshwa na William Ruto. Kwa sababu tunajua Wakenya wenzangu, hapa tulipo eneo la Mombasa kama saizi, kiufupi tunajua shule zote ziko hapa, wazazi wanalipa pesa kiwango gani. Hakuna shule ambayo Mheshimiwa William Ruto ametengeza mazingira. Kenya nzima watu wanalia. Nazungumza nikisema safari hii Wakenya mjiandae vizuri, tuondoe hii sumu inaitwa Kasongo. Mheshimiwa William Ruto ambaye tuko naye ndiye president wa leo ni kiongozi ambaye ni mdhalimu sana, mtu ambaye anadhulumu raia. Serikali yake ndio serikali inaongoza na mauaji, visa vya utekaji nyara. Tunaomba hii sumu hii tulionayo tuiondoe. Unawezaje kusema William Ruto ako na nguvu kukushinda kivipi? Na wewe ndio umemwajiri, umempea kazi. Tukimuondoa pale, tunamtaka tumpeleke Sugoi, aende akae pale, awe anaangalia runinga, na mimi nitamnunulia television hata ya inches 100 inches, awe anaangalia vile Kenya inavyoendelea, namna Wakenya wanafanyiwa kazi. Akisimama safari nyingine akisema anataka kugombea, tumwambie sasa, umeona kazi venye imefanywa. Hiyo ndio kitu ambacho tunataka kufanya, na tunaomba vijana wetu wa Gen Z ambao tuko nao, vijana ndio viongozi wa sasa, sio viongozi wa kesho, ndio viongozi wa sasa hivi. Vijana wote mjiandae, mjiandikishe katika kupiga kura, mjue silaha kubwa ya kupigana na Kasongo ni kura yako. Tumpeleke nyumbani, vijana wetu wapate kazi,